Bwana, kwa kwanza kwenye front page leo tuko na Maarifa the Big Thinker, umeelewa eh?
Okay.
Moja kati ya wasanii ambao wanatokea kwenye lebo ya Manzese Music Baby MMB.
Mm. Yes.
Tunafahamu bwana, recently bosi wake kwa maana kwamba Madee, wimbo wake wa Pazuri ulifungiwa, umenielewa eh?
Madee Ali. Mhm.
Baada ya kuonekana kwamba maudhui yake hayako vizuri kidogo.
Yeah.
Sasa Madee aliitwa BASATA by the way, lakini aliwakilishwa na Maarifa the Big Thinker na tulikuletea hii story hapa, umenielewa eh?
Mm. Yeah. Yeah. Mhm.
Sasa good news ni kwamba ule wimbo bwana umerekebishwa, umefanyiwa editing pale ambapo kulikuwa kuna makosa pamerekebishwa, lakini pia
Mm. Mm. Mm.
video imetoka na wimbo umetoka na ile fine ambayo Madee alitakiwa kulipa ameilipa. Sasa leo tuko na Maarifa the Big Thinker anatuelezea baada ya wimbo huo kuwa edited, kufanyiwa marekebisho, yeye anaonaje?
Ameilipa, okay. Mm. Mm.
10 na 10 plus hivi zilizopita tulikutana BASATA bwana kwa ajili ya sekeseke la ndugu yangu.
Sema tulikutana kwa ajili ya wimbo unaitwa
Bwana Due.
Tulikutana kwa ajili ya wimbo unaitwa
Pazuri.
By the way, hongereni sana, naona Madee amelipa faini yake na wimbo umefanyiwa editing. So far, kwa nini msingetoa project nyingine? Mmeamua kusimamia hapo hapo kuonesha kwamba hamkuwa mna nia mbaya ama?
Yes, yani lengo ni kuonesha kwanza, unajua wakati mwingine kufanyia marekebisho kile ambacho kimeonekana kiko sawa ni kukiri kuwa kulikuwa na dosari, then umeheshimu utaratibu na kufanyia mabadiliko. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo. Tungeweza kutoa mziki mwingine, lakini kwa sababu kile walichosema kinatakiwa kibadilishwe ni kitu ambacho kinaweza kubadilishika, tukaona kwanza tumalizane na ile kabla ya kuelekea kwenye project nyingine. Yeah.
Nilikuwa nasoma caption za Madee. Madee anadai kwamba anapigwa sana simu na baadhi ya ma DJs na presenter kuulizia kuhusu pengine bwana tunaweza kupiga hii kazi. Nikasema nikutafute Maarifa.
Yeah.
Madee hayuko Tanzania, pengine wewe utolee maelezo, na baadhi nadhani ya ndugu zetu presenters na ma DJs bado wana mashaka na hofu.
Yeah, ni kweli.
Una lipi la kuzungumza?
Kwanza tuwaondoe hofu kwa sababu kama ambavyo zuio la wimbo lilitoka kwa maandishi rasmi kutoka Baraza la Sanaa Tanzania kwa maana ya BASATA, hata kuruhusiwa kwake kuchezwa kumetoka kwa maandishi yaliyo rasmi. Kwa hiyo kutokea ile tarehe 24 ambako Baraza la Sanaa lilithibitisha kuwa Madee ameshalipa ile fine, lakini pia wimbo umefanyiwa marekebisho. Sasa unaweza kuchezwa katika maeneo yote, radio, clubs, kwenye malls, kwenye bar na kwingineko ambako mziki unaweza ukalia kwenye media zote. Kwa hiyo wawe huru DJs, presenters kuzungumzia wimbo, wadau kuutumia kwenye hiki na kile ambacho kinaweza kufanya biashara ya mziki ikaendelea. Wote wako huru kufanya hivyo na tunaruhusu hilo jambo kutendeka.
Na kwa sasa unaitwa
Pazuri. Pazuri imeshatoka ya Madee, inapatikana kwenye digital platform zote kwa maana ya audio platform pamoja na video platform kwa maana ya YouTube. Watu wanaweza wakaendelea kwenda kutazama.
Bwana, lakini pia ukiachana na hilo tukamuuliza sasa ndugu yetu Maarifa the Big Thinker kwa upande wa lebo ya MMB Manzese Music Baby,
Mm. Mm. Mm.
tunaona wasanii wanatoa kazi chache sana kwa afu wanakaa muda mrefu wanatoa kazi chache, umenielewa eh? Kwa sababu speaking of MMB yuko Dogo Janja, yuko Madee mwenyewe, lakini pia yuko Maarifa.
Okay. Mm. Okay.
Speaking of Maarifa, hajatoa kazi kwa muda mrefu sana, lakini Dogo Janja amekaa muda mrefu kwa mwaka huu, amekuja kuachia nadhani kazi mwishoni mwishoni huku mwa mwaka, wimbo mmoja, umenielewa eh?
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Lakini ndo Madee pia naye ameachia kazi hii hapa ya Pazuri sasa hivi, umenielewa.
Hii hapa ambayo ilipata seke seke. Okay.
Sasa kwa nini kumekuwa kuna hiyo
Tunapeana nafasi. Ukiangalia 2023 Maarifa nimetoa Achani Pepe pekee na nilitoa Januari 10. Tumemaliza mwaka kwa staili hiyo. Lakini tumeona Madee ametoa takriban ngoma tatu nafikiri mpaka kufikia hii tunafika kwenye Pazuri, kwa maana kulikuwa na Fedha na Heshima, kulikuwa na Staki Mziki mpaka kufikia kwenye Pazuri. Tumeona pia Dogo Janja amekuwa na project zake. Kwa hiyo inaonekana wazi sasa 2024 itakuwa ni zamu ya Maarifa naye kuendelea na project zake. Yeah.
namna ambavyo timu yenu, crew yenu, upande wenu, gang yenu ilivyofanikiwa kwa 2023. Unaitafsiri imefanikiwa kwenye namna gani? Pengine kwenye ku make money zaidi, kwenye namna ya kujipambanua zaidi, au kwenye majanga kama haya yaliyowakuta? Maana ni majanga nayo yamewatoa hela mfukoni.
Au Kwanza ukiona kwamba unaweza kuambiwa ulipe fine na aka afford kulipa, maana yake biashara imeweza kumzalishia fedha. Kama ingekuwa haijazalisha fedha, hiyo fedha asingekuwa na uwezo wa kuipata. Kwa hiyo nafikiri eneo ambalo tumefanikiwa sana ni kwenye kutengeneza fedha. Mimi nimekuwa na shows nyingi sana mwaka 2023, pengine kuliko mwaka mwingine wote ambao nimekuwepo kwenye music industry. Dogo Janja pia amekuwa na shows nyingi na matukio mengine mengine. Madee umeona mpaka mtu anaenda kufanya vacation London, my brother, unaweza ukajua tu. Na Madee tunajua biashara yake ni mziki, hana biashara nyingine. Kwa hiyo kama hivyo vyote vinaweza kutokea, maana yake tumeweza kutengeneza faida. Kwa hiyo tunawashukuru watu wote ambao wanaendelea kutusupport.
2024 lipi la kuzungumza?
Oh, mawe tu, mawe yatalia sana. Unajua tunajua 2024, 2025 ni uchaguzi, unajua. Kwa hiyo maana yake 2024 ndio kipindi ambacho kwa nature au modality ya ufanyaji kazi wa sanaa ya Tanzania ni mwaka ambao watu wanatakiwa kufanya sana kazi, na sisi ni miongoni mwa watu ambao tumejiandaa kufanya kazi nyingi sana kwa 2024 ili mambo mengine yaweze kuendelea.
The way vitambaa ni Esma Dangote, tumeshasema tumepinduka na tumepinduka na mwaka 2024 na vitambaa vya Esma Dangote. Ni follow Instagram Due Santana.
Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza. Refresh.